Simplicity brings death. Wepesi huo unaleta mauti. Kuna mtu mwepesi hapa? Kuna mtu mwepesi hapa? Unaambiwa twende hivi, unaenda. Unaambiwa fanya hivi, hata ulizi unafanya. Kuna kijana mmoja Biblia inatuambia katika Mithali 7:6 hadi 11, Mithali 7:6 hadi 11. Biblia inasema kwamba Suleimani anasema nikiwa kwa nyumba nikaangalia. Kwa maana anasema alikuwa kwa dirisha ya nyumba yake. Akachungulia akaona kijana mwepesi. Watu ambao ni wepesi wa moyo, ambia Mungu akusaidie. Usiwe mwepesi wa kuambiwa kitu unatenda. Na Biblia inasema akaona kijana mwepesi. Yule kijana akienda barabarani akakutana na mwanamke. Yule mwanamke hakuwa mwanamke mzuri. Kazi yake ilikuwa ni kutega wanaume. Haleluya. Akamwambia kuja kwangu, hata hakuna mtu. Angalia kijana mwepesi. Hakufikiria mara mbili. Ni Biblia inasema, sio mimi. Kuna watu wepesi kama yule kijana anaambiwa twende, na ni jioni. Badala mtu akumbuke alikuwa na shughuli zake, akafuata yule mwanamke. Biblia inasema wengi wamefuata ile njia yule mwanamke na hawakujua ile njia wanafuata inaleta mauti. Yule mwanamke amefikisha watu wengi katika mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na wepesi sana. Unakuta kwa mfano ni ndugu hajaoa ama ni dada hajaolewa, anakaa anakutana tu na mtu anasema tu sasa miaka imeenda, yeyote tu ananifaa. Wacha nikwambie, kama hautaomba Mungu, huwa wepesi umegharimu watu wengi. Hata nimeona watu wengine wanakutana na mtu. Unajua hii dunia iko na watu wengi, watu wanavunja ndoa za watu. Mtu anakuambia mimi hata niliachana na mtu fulani, wewe unaingia pale. Sasa huyo sitamchukua tena. Huo wepesi, unakataa kugoja Mungu, unaingia pale. Siku zako zikiisha na unaondolewa. Watu wanapoteza hatima zao kwa sababu ya ule wepesi. Nimekutana na vijana wengi, hata nimekutana na wazee na akina mama, wanasema mimi laiti ningalijua, na nilikuwa nimeona. Ule wepesi ndio unasababisha hasara. Hata kwa kazi, hata kuwa na wepesi. Mimi si mara moja nilienda kutafuta kazi na sasa hiyo sina kazi. Unaenda unaambiwa tunaweza kupa hii kazi. Ninaambiwa ninaweza kulipa hizi fedha. Mimi ninaangalia niko na familia. Ninasema hapana. Acha ningoje Mungu. Kwa sababu nilikuwa nafanya hesabu. Hakuna haja nijiingize kwa mkataba. Niweza kutia sahihi kandarasi ambao mimi nitaishi kunung'unika. Mimi ninaambia Mungu hapana. Kama hapa ndio wepesi, hapana.